J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, bado niko na Omar Bulla tukizungumza sasa kuelekea michezo ya kimataifa. Yanga Afrika hivi sasa wako kule nchini Rwanda, wanaenda kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Rayon Sports, mchezo ambao ni kama burudani, kama hapa tunavyoita Simba Day, Mwananchi Day, na pale Rayon Sports wana siku yao ambapo wamewakaribisha Young Africans. Wao wanaamini ndio inaweza kiwa kipimo sahihi. Kwanza mwaliko huu Bulla, kwa kuona Rayon Sports nini ambacho tutakuwa wamekizingatia kuita Young Africans?
Ni mwaliko ambao umelala sana kwenye biashara. Unajua kwa sasa hivi Afrika Mashariki na Kati, Young Africans ndio brandi kubwa namba moja. Hilo lazima tulielewe. Kwa sasa Yanga ndio brandi namba moja Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile ukishirikiana na Yanga, it means unashirikiana na timu bora Afrika Mashariki na Kati. Ubora kwenye engo gani? Ubora kiwanjani? Yes. Ubora kwenye biashara? Yes. Ubora kwenye eneo la idara ya habari na mawasiliano? Yes. Katika hayo maeneo yote Young Africans wamekuwa wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo Rayon Sport, hivyo vitu vitatu ndivyo, I mean, hivyo vitu vitatu ndivyo ambavyo wamevizingatia. Ubora wa kiwanjani, kwa hiyo watapata timu ambayo inakwenda kuwa challenge, watapata timu ambayo inakwenda kuonyesha kitu kuelekea kwenye msimu mpya mwaka 2025-26, inakwenda kuwapa chachu na tough game kuelekea kwenye msimu mpya 25-26. Lakini pia wanakwenda kupata faida ya kibiashara. Kitu cha pili, biashara kwa maana ya kwamba Young Africans kwa sasa hivi Tanzania ndiyo timu ambayo inaongoza kwa mauzo ya jezi, na utafahamu pia Yanga ndio aliyoleta evolution ya ununuliwaji wa jezi kwa bei kubwa 50,000. Hakuna timu ambayo zamani ilikuwa inauza jezi 50,000. Jezi, yes, jezi zetu zilikuwa zina range kwenye 30, 20. Young Africans wakaja na hiyo evolution. Jezi zikawa zinachukuliwa kwa shilingi 50,000. Ile jezi ukichukua kwa shilingi 50,000 Jangwani pale, ukienda madukani, maduka ya kawaida, ile jezi inauzwa mpaka 150,000. Unanielewa? Hii walianzisha Yanga. Kwa hiyo kwenye kibiashara Rayon Sport napo watapata faida kwa maana wata interact na kina Engineer Hersi, hawa viongozi wenye vision kubwa, na pia namna ambavyo kutakuwa na collaboration baina ya Yanga na Rayon Sport, watu watakuwa wanaianza kuijua sasa ama kuiona sasa Rayon Sports. Rayon ni timu ambayo inafahamika, lakini sio timu ambayo ina mvuto kibiashara, si unanielewa? Kwa hiyo biashara ni kitu ambacho pia Rayon wamekizingatia. Lakini kitu kingine ni kuhusiana na idara nzima ya habari na mawasiliano. Kuna funzo ambalo viongozi wa Rayon wanataka kulipata, hasa viongozi wa idara ya habari na mawasiliano. Yanga kwa sasa hivi ndiyo timu ambayo ina set trend Tanzania. Ukipita YouTube algorithm ziko vizuri, ukipita Instagram taarifa na ma stories zinazohusiana na Yanga ndizo ambazo zinazungumzwa ama ndizo ambazo zinaenda sana. Hicho kitu Rayon Sports wamekiangalia na wakajaribu kutengeneza mazingira kukipata. Unanielewa? Kwa hiyo watakapokuwa na interaction na kina Ali Kamwe, wakina Priva, sio Abdul Kipanduka yule, Alwatan, watakuwa wanajua ni kwa namna gani ambavyo wanaenda kuinufaisha Rayon Sports katika hiyo engo ya kidigitali zaidi. Nani anaijua Rayon Sports mitandaoni? Kuna namna gani ambavyo Rayon Sports wanaweza wakajiendesha mitandaoni kufika katika walipofika Yanga? Huwezi ukafahamu kama haujawaita Yanga mezani na kukaa nao na kuzungumza vitu ambavyo vinahusiana na namna ambavyo wanaweza wakaenda mjini Rayon Sports. Kwa hiyo ni mwaliko wa kimkakati ambao Rayon Sports wameamini kuna kitu watakipata kutoka kwa Yanga, na kama ambavyo nimezungumza, Young Africans ni timu kubwa Afrika Mashariki na Kati. Hakuna timu ambayo haiwatamani Young Africans sasa hivi. Hakuna timu ambayo haitamani lifestyle ya Young Africans sasa hivi. Hakuna timu ambayo haitamani biashara inayofanywa na Young Africans sasa hivi. Unapataje mipango mikakati ya kuifanya biashara kama ya Young Africans kama haukai nao mezani, kama haufanyi nao mashirikiano? Kwa Rayon wamezingatia hicho, na ndio maana Young Africans wamepewa mwaliko ya.
Tuzungumzie kuelekea ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua ya awali wamewekwa na Waangola wanaitwa Wiliete, ndio Benguela, na nimeona wameanza promotion mapema sana wakiwa wanamtumia mchezaji wa zamani wa Young Africa Skudu Makudubela. Kwa tuangalie nafasi hiyo kwa Young Africans, lakini pia tuangalie unawaona wapi katika michuano hii kutokana na sajili zao ambazo wamezifanya msimu huu.
Ya, kwanza inabidi tufahamu, kuna mtu nilimwambia baada tu ya draw, Wiliete Benguela Ni timu changa sana Afrika. Imeanzishwa mwaka 2018, 2018 17, ina miaka takriban 6 hivi tangu ianzishwe. Kwa kigezo cha umri unaona kabisa Wiliete Benguela anamwangalia Yanga, anamtazama Yanga kama role model. Yaani viongozi wa Wiliete Benguela wanaweza wakawa wanaandaa mipango yao kwa ajili ya kuitengeneza timu, ile carbon copy ikawa ni ya Yanga. Yanga ni giant ya Afrika kwa muda mrefu, ni timu ambayo imeshajidhatiti na mizizi iko chini kabisa. Wiliete Benguela ni timu ambayo sasa hivi inajaribu kudema, hata hatua bado hajaanza kupiga. Mtoto mdogo anadema, anatembea ile tata. Kwa madaraja, Young Africans ni daraja kubwa sana ukiwalinganisha na Wiliete Benguela. Na namna gani wameanza kufanya promotion kuelekea kwenye mchezo huo ni mapema sana. Ndio tunarudi pale pale ambapo tulikuwa tunazungumza kuhusiana na Rayon. Lazima upite na upepo wa Yanga kwa sababu sasa hivi umeshajua page yenu Wiliete Benguela itakuwa inafuatiliwa na watu wengi chungu mzima. Yes, kwa sababu tangu ilivyopangwa draw, mimi najua page ya Wiliete Benguela ya Instagram na mitandao mingine zitakuwa zimefuatiliwa sana. Na ukifika Google kwenye keywords zile, bila shaka sasa hivi ukiandika tu Wiliete, ile Benguela anajimalizia yenyewe kwa sababu imeshakuwa searched mara nyingi. Kwa hiyo kinachofanya Wiliete Benguela waanze promotion mapema na wakimtumia Skudu ambaye ni mchezaji wa zamani wa Yanga ni katika kupita na trend ya Yanga, ni katika kupita na upepo wa Yanga, na naamini wanafanya hivyo kwa sababu wameshaanza kuona matokeo. Wanafanya hivyo kwa sababu wameshaanza kuona hata ile wanasema visitors kwenye page yao inaongezeka. Yaani mtu ambaye anatembelea page yako ukiingia kwenye professional dashboard si unaona? Ehe. Kwa hata wao wenyewe wameshaanza kuona labda kuna watu wameshaanza kutufuatilia. Kwa hiyo sisi tufanyeje? Twende na content hizi zinazohusiana na mchezo wetu dhidi ya Yanga. Kwa hiyo wana take advantage hapo. Lakini kuhusiana na umeniuliza kuhusiana na Yanga nafasi yao kwenye ukizingatia performance ya Yanga recently kwenye mechi hizi za mzunguko wa awali, Yanga hawatetereki. Yanga kukutana na hizi timu sijui the likes of Wiliete Benguela, timu changa, kukutana sijui na kina Jamus kutoka Sudan, kukutana na kina Asas kutoka Djibouti wale, imekuwa ni kawaida, alafu anawafungaga nyingi. Unanielewa? Yaani Yanga akikutana na Asas, sio akikutana na hao sijui kutoka wapi, Jamus kutoka Sudan, Yanga anawaonyesha, anawafundisha adabu. Na ndicho ambacho nakiona kinakwenda kutokea katika soka. Tuwe wadau wa soka, tusiwe wadau wa ajenda, kwa sababu kwenye ajenda ndipo ambapo watu wamekuwa wakipenyeza pia mambo mengine ambayo yasiyofaa, lakini hapo hapo kwenye ajenda pia ndipo ambapo watu wamekuwa wakicheza na hisia za mashabiki. Kwa hiyo ili mradi hisia yako isichezewe, unatakiwa ujidhatiti wewe kama shabiki na mdau wa soka, kwa sababu ukiwa legelege watu watakuja na ajenda zao, watakwambia tunamsajili Faisal Salum, alafu mwisho siku wasajiliwi. Tunamsajili Cesar Lobi Manzoki, alafu mwisho siku wasajiliwi. Watakwambia tunamwajiri Florent Ibenge aje kuwa kocha wa timu yetu, lakini mwisho wa siku haji kuwa kocha. Kwa hiyo tuwe watu wa mpira, tuwe watu wa football, tusiwe watu wa propaganda, kwa sababu propaganda hazijengi. Ukitengeneza propaganda leo, kesho, kesho kutwa inaweza ikatrendi mwezi mzima, lakini mwisho wa siku itaondoka tu. Propaganda haiwezi kudumu. Lakini ukishatengeneza timu bora, ukishakuwa na timu bora, timu bora inadumu.
Kwa sababu ukishatengeneza misingi imara, ukishatengeneza mizizi, ile mizizi siku zote inakuwepo pale. Kwa hiyo tuache kuwa watu wa agenda setting, tutengeneze timu na mafanikio yatakuja.
Sasa mimi nikushukuru sana.
Asante sana bro, karibu tena.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.